Mtazamaji wa Asili Yetu TV, hapa tupo EFN Lodge, eneo kali kabisa, eneo bomba ambalo limefunguliwa hivi karibuni Jumamosi tu. Mambo ndo yalikuwa mwemwere, lakini sisi timu nzima kutoka Asili Yetu TV tumetinga kuja kuangalia kwamba kama kumefunguliwa basi huko ndani kukoje, kuna mazingira gani na pana shida gani, kuhakikisha kwamba tupate burudani hizi wote kwa pamoja. Lakini kwa muonekano tu wa haraka haraka, ili ni eneo bomba, eneo bora, eneo safi kwa ajili ya kupata kile ambacho tunakuwa kipata. Basi ungana nasi kuhakikisha kwamba mwanzo mwisho kupata kile ambacho tunakuwa tuna enjoy nacho hapa ndani ya EFN Lodge, makao makuu ya Njombe, Tanzania. Na hapa bwana, nifuate ili kujua kwamba kipi ambacho nitakuwa nimekuandalia. Lakini mtazamaji wa Asili Yetu TV, ukiangalia kwamba maeneo ya parking ambayo ilikuwa tunazungumzia ndo kama yale pale, ni maeneo bora, ni maeneo makubwa, ni sehemu ambayo kidogo ina nafasi ya kutosha kuhakikisha kwamba tunakuwa hatuna usumbufu mkubwa. Lakini nimekutana hapa na brother ambaye najua yeye ni mwenyeji. Bwana, inakuwaje?
Salama salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Bwana, hongera, lakini pia tumekuja kama wageni wenu leo.
Salama salama, karibuni sana.
Asante, tunategemea kuingia ili kuona kwamba huku pakoje, tunataka utupeleke huku ndani tuone pakoje.
Karibuni sana.
Mtazamaji wa Asili Yetu TV, tayari tuko Mji Mwema, lakini ukiangalia mazingira unaweza kusema kwamba hatupo Njombe, ila nakwambia hapa ni Njombe kabisa, jirani na stendi mpya, ndo location hii ambayo inapatikana. Hapa ni EFN hoteli ambayo ni hoteli mpya kabisa, loji ya kisasa yenye huduma ambazo tunakwenda kuzipata hapa. Tuko na muhusika kabisa ambayo yeye ndo muongozaji wa eneo hili au msimamizi kwa ufupi. Kwa hiyo atajitambulisha, lakini atakupa taarifa kwamba kujua kwamba location hii inapatikana vipi. Tuko kwenye msimu wa wapendanao, unaweza kaamua tu kwamba weekend hii nikaenjoy mahali fulani kwamba hapa ni Njombe Tanzania, tumekuja kivingine. Karibu sana Asili Yetu TV, ongozana nami, niko hapa mzee wa tatu, nyuma kamera niko naye Ivan, lakini niko na mwenyeji wangu bwana. Inakuwaje kaka?
Ah, safi safi, vipi?
Kama kawaida bwana, kwa faida mtazamaji wa Asili Yetu TV tunaomba ujitambulishe.
Kama kawaida. Kwa majina naitwa Francis Mloe. Ndio mwenyeji wa Njombe hapa hapa.
Hapa hapa.
Ndio hapa hapa.
Lakini ongereni kwanza.
Asante, tunashukuru.
Mmeamua kutubadilisha kidogo Njombe, tusionekane kama tuko Njombe sana.
Kidogo kiasi chake, kiasi chake. Ndio.
Bwana, tumeona tuje kushare hichi ambacho mmekitengeneza kwa hapa Njombe, na of course mapokezi yamekuwa kidogo kwa upande wetu yameshtua wengi. Tunataka kujua kwanza hapa EFN mmefungua lini?
Tumeifungua siku ya Jumamosi tarehe 8.
Tarehe 8 mwaka huu, bado mbichi.
Ndio. Mwaka huu. Bado mpya kabisa. Yes.
Lakini pia mtazamaji anapenda kujua EFN kirefu chake nini?
Kirefu chake ni Elita Furahisha Ngwila.
Asante sana.
Yes.
Erita Furahisha Ngwela, EFN Lodge.
Yes.
Hapa ndipo mnapopatikana. Sasa mtazamaji wa Asili Yetu TV anapenda kujua angalau kwa ufupi utofauti wa EFN na lodge zingine ambazo tumezizoea.
Utofauti wa loji zingine na hii, japo sio kwa uzoefu sana, lakini tumejitahidi kuweka vitu kwa viwango vya hali ya juu sana. Vyumba vyetu tumeboresha kulingana na mazingira ya Njombe. Vyumba vyetu vinatoa huduma ya maji ya moto muda wote, AC kwa ajili ya kutoa baridi, mtu anapata joto, kubadilisha mazingira ya Njombe kwa sababu wageni tunaotarajia ni wa kutoka nje ya Njombe na wenyeji kiasi. Ndio.
Unaposema AC ya kutoa joto kwa watu wa Njombe pengine bado wanakuwa hawajaelewa, unamaanisha kwamba inakuwa kama vile umekoka moto chumbani au inakuwaje?
Ndio, ni joto fulani linaletwa na mashine ambalo linakuwa linasambaa kwenye chumba chako. Halina madhara kabisa.
Kwa hiyo mambo ya mablangeti huku vyumbani hakuna.
Tunayo kwa kiasi kidogo, na mteja akihitaji litolewe linatolewa, na akipenda pia ongezewe kwa sababu hataweza kutumia AC, tunamtolea hiyo huduma.
Okay. Pengine kwa watu wa Njombe labda wanakuwa Hawajawahi kutumia AC kwa sababu ya mazingira, wanaamini AC huwa zinaleta baridi peke yake, anasema AC ziko Dar es Salaam. Sasa hapa tunataka ufafanuzi kwamba anakuja mteja ambaye yeye ni mzao wa Njombe na anakulia Njombe, huduma za AC anazipata pataje? Yeye mgeni sasa ndo mfika tu mmempokea.
Akifika hapa ana wahudumu wetu na wahudumu wetu wazoefu, wataalamu. Mteja wetu atajisikia mfalme kabisa na watamwelekeza hatua moja moja jinsi ya kuiwasha na kuitumia, kubadilisha joto, kubadilisha baridi pia.
Okay.
Kwa ni kiutaalamu zaidi, lakini wahudumu wetu wote wanafahamu jinsi ya kubadilisha hivyo vitu. Ndio.
Okay. Mbali na huduma ya AC kwa mazingira ya kumpa mtu joto au kumpa hali ya hewa ambayo anahitaji mwenyewe kwa muda wake ndani chumbani. Tunapenda pia kujua huduma zingine. Umetaja hapo maji ya moto na AC, lakini pia huduma zingine ambazo zinapatikana.
Tuna huduma ya free internet au wifi ambayo ukifika eneo hili utatumia internet bure kabisa kwa kifaa chako cha simu, laptop uliokuja nayo, unaweza ukafanya kazi zako mtandaoni bure kabisa. Alafu pia tuna huduma ya kifungua kinywa asubuhi, chai nzito kabisa asubuhi, vitafuno vya kisasa na vya kienyeji pia tuna provide kama mahindi ya kuchemsha, viazi vitamu vya kuchemsha tunatoa pia hivyo hapa asubuhi kama bonus, ni free kabisa kwa mteja aliyelala hapa.
Okay. Umenitajia viazi, mahindi ya kuchoma au kuchemsha. Kwa nini mmeamua kutoa vyakula vya asili? Tumezoea kwenye hoteli zingine wanatoa baga baga sijui nini, mayai ya kisasa ni. Kwa nini mmekuja na vitu vya asili asili?
Na ndo nyumbani sasa huo, afu na wateja wengi saizi huwezi ukajali sana wateja wanaopenda vitu vya kisasa. Sasa tunaenda vitu natural. Kwa hiyo mtu asubuhi anapata chai ya asili nzuri, maziwa, chai ya maziwa fresh, kitafuno cha kinyumbani, na hata akihitaji sometimes kande tunaweza tukamtafutia pia kama ni mwenyeji na ni mpendwa na hivyo vitu.
Okay.
Kifupi tunamsikiliza yeye atahitaji chakula breakfast ya kisasa zaidi au ya kiasili.
No, okay. Tumezoea kwenye lodge kama hizi panakuwa na huduma zingine, mfano bar au restaurant. Lengo langu ni kwa yule mteja ambaye yeye hahitaji kuja kulala, ila anahitaji kuja kuenjoy tu. Sijui una lipi la kumwambia huyo sasa?
Kwa sasa kwa huduma ya baa sisi hapa kwetu bado hatujaifikiria kuiweka kwa sababu pia inaweza ikatenga wateja.
Ndio.
Kuna wengine hawapendi makelele na sisi hicho ndo tumefikiria zaidi, lakini tutaendelea kupokea ushauri kama sehemu za nafasi hiyo zipo, lakini tumeanza kwanza na huduma ya malazi kwanza. Na chakula pia tunaendelea kufikiria kama tutaona ni muhimu tutaiweka.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wale ambaye wanatamani kuja kufanya kama sehemu ya mapumziko ya siku, tukiwa tunaelekea msimu wa Valentine Day, mtu na mpenzi wake ameamua kuja kupumzika kwa siku moja, kubadilisha mazingira, hawa vipi hawezi kupata nafasi?
Wanapata na tunawakaribisha sana. Na pia lakini kwa mteja wetu ambaye amechukua room hapa, huduma yoyote inayopatikana nje ya hapa anaweza kuletewa kwa wakati, ikiwepo kinywaji vikali, vinywaji vya taratibu, chochote anatuambia, sisi tunamletea hapa hapa, ataendelea kuhudumiwa na ataendelea kutumia katika mazingira hapa hapa. Ndio hivyo, karibu.
Tunataka kumtoa hofu yule mteja ambaye anatamani kufika eneo hili, labda idadi ya vyumba viko vingapi, asije akasema saizi mida hii inawezekana vimeshajaa. Unajua eneo jipya kama hili, lodge mpya, wateja wanakuwa kila mmoja anatamani kwenda. Kwa hiyo ili kumtoa hofu asije akaona kama pamejaa saizi mida hii, akiangalia saa yake.
Hapana, vyumba tunavyo vingi na tuna vyumba vya bei tofauti tofauti kuanzia hali ya chini kabisa mpaka bei ya juu kabisa. Kwa hiyo ajisikie huru, kuna namba za simu, akipiga ataambiwa kama vyumba vipo, lakini akifika pia najua hawezi kukosa.
Okay. Tunatamani sasa kujua upande wa gharama za hapa. Kama utakuwa tayari kuzitaja kwa yule chumba cha hali ya chini ni kiasi gani na cha hali ya juu ni kiasi gani, ili angalau kumweka mteja sawa na mfuko wake, kwamba akija hapa ajiachie kwamba hii ya chumba hii hapa nitaagiza vinywaji wataniletea, kwa sababu umesema huduma pia vinywaji mnaruhusiwa kuingiza.
Tuna bei ya chini kabisa ya chumba tunacho cha shilingi 20,000.
Okay.
Bei ndogo kabisa hiyo ya Mtanzania anaweza kuimudu. Lakini tuna chumba cha bei ya juu kabisa shilingi 50,000.
Okay.
Tuna chumba cha 50,000.
Kwa hiyo tunataka kujua vyumba ni aina mbili tu, 20,000 kwa 50,000 au kuna bei zingine hapa katikati kabla ya 50?
Kuna bei zingine katikati, kuna chumba cha 30,000 na chumba cha 35,000.
Okay.
Ndio hivyo tu. Kwa hiyo tuna vyumba vya 20,000, 30,000, 35,000 na 50,000. Ndio hivyo idadi ya vyumba tulivyo navyo.
Okay. Mimi nimeamua leo maybe nichukue chumba cha shilingi 20,000. Ni huduma gani ambaye nitazikosa ambaye mwenzangu aliyechukua chumba cha shilingi 50,000 atazipata ambazo zinaweza kanishawishi na mimi kuongeza pesa nichukue cha 50,000?
Sasa utofauti wetu sisi wa huduma za nje mbali ya kuchukua chumba wote ni sawa.
Okay.
Kuhusu breakfast, kuhusu huduma zingine zote wifi, lakini tofauti yake ya hicho chumba tu ni hakina washroom ya ndani. Kwa hiyo inalazimika mteja, washroom ipo karibu yake, lakini ni ya kutoka nje.
Okay.
Kwa hiyo ni kale kachumba fulani simple, hakana washroom ya ndani.
Okay. Ni sawa.
Ndio tofauti hiyo tu.
Basi.
Kuhusu vingine vyote ni sawa, room zote zina, japo unakuta ina badala ya AC sasa tunamwekea heater hii ya moto ya kuota ambayo ni movable, achana na zile za ukutani.
Kwa hiyo okay.
Kwa hiyo huyo chumba chake unakuta kina heater tu ya chini kwa ajili ya joto. Ndio kipo hivyo.
Kwa hiyo kuanzia chumba cha bei gani hicho ndo unakuta kina IC ya joto ndani ambapo nikifika naweka blanketi kule sihitaji
30,000.
na kuendelea mpaka 50.
30 na kuendelea ndio.
Vyote vinakuwa vina IC ndani.
Ndio.
Okay. Mambo mengine ambayo yanaweza kupatikana hapa ambaye kidogo yanakuwa ya kigeni kwa Njombe yetu.
Tuna nafasi kubwa ya parking. Wageni wengi wanapenda, wanakuja na vyombo vya usafiri. Tuna parking ambayo inaweza kujaza magari hata zaidi ya 20 humu ndani.
Okay. Hapa.
Yakapangwa vizuri ndio magari zaidi ya 20 bila kusababisha msongamano wowote, yanakaa humu ndani.
Mtazamaji wa Asili Yetu TV, hilo ni jipi ambacho hakijawahi kutokea kwa Njombe hapa, kwamba kupata lodge ambayo ina nafasi ya parking zaidi ya magari 20 na yote yanaingia ndani ya geti, sio nje ukutani, ndani zaidi ya 20. Tunataka kujua pia upande wa ulinzi kwa hapa eneo hili, kuanzia mazingira ya ndani mpaka usalama wa nje kwa ujumla, kwa wale ambao watakuja na magari yao au vifaa vingine ambavyo ndani haviingii.
Kwa upande wa ulinzi kwanza eneo letu lote limezungukwa na kamera, CCTV kamera, kwamba linachunguzwa na lina chini ya uangalizi mzuri. Pia limezungushiwa na fence ya umeme ambayo electric fence ambayo ni imara zaidi kwa ulinzi, na pia tuna mlinzi pia. Kwa hiyo yani hapa pana usalama wa hali ya juu sana.
Okay. Tumezoea kwamba maeneo mengine mteja anapokuja, labda amekuja na gari, akija akipaki pale, ameingia kulala, wanamtoza gharama za ziada kwa ajili ya ulinzi ya ile mali yake iliyo nje kama gari nini. Hapa vipi, kuna gharama zozote kwa yule anayekuja na usafiri wake mpaki nje?
Hatuna gharama kama hiyo. Yani hapa awe huru kabisa, hata akitaka alikae wiki hapa tutamlindia tu. As long as amelipia chumba tutakuwa nalo.
Asante.
Karibu.
Okay. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, nafikiri tumepata hayo ambayo yamekupa mwanga wa wewe na kukufanya kwamba yakuvute kuja kwenye eneo hili ili kuendelea kuenjoy. Kama mimi leo hapa nilivyo niko comfortable, lakini nataka nikutembeze pia katika vyumba, nafikiri utakuwa unaviona vinavyopita katika picha hizo ambazo zinapita, unaona jinsi vilivyo katika usafi wa hali ya juu, lakini mazingira yake na mvuto wa kufanya kwamba na wewe una enjoy kama mimi ambaye ninavyotembea huku ndani na enjoy na kuona kwamba nipo Njombe lakini sio Njombe. Kwamba tumeamua kuigeuza kwamba Njombe ije katika mfumo mwingine wa kuvutia zaidi. Na bwana, tumezoea kwenye maeneo mengine ya kibiashara kama haya, wanapofungua tu labda panakuwa na bei ambazo kidogo kama za matangazo, lakini baada ya muda wateja wakiwa wengi wanapandisha bei. Tunataka kujua gharama hizi mlizotaja ndo gharama ambazo zitakuwa official au baada ya wateja kuwa wengi zitapanda tena hapa? Mtu asije akakariri namba hii akaja tena akaambia bwana, ile ilikuwa ni ya ufunguzi, huku tumebadilika.
Hapana, sisi gharama zetu ndo hizo hizo. Zaidi zaidi miaka ikizidi kwenda tunaweza hata zingine tukazipunguza kwa ajili ya faida ya wateja wetu.
Okay.
Kwa hiyo watarajie mengi makubwa. Kwa hiyo Sisi hatuwezi kuendelea kupanda juu, tutaendelea kushuka.
Okay, asante. Nikupe nafasi kuweza kuongea na mteja ambaye anakutazama kupitia Asili Yetu TV. Kipi ambacho unaweza kumwambia kupitia msimu huu wa Valentine Day na kumshawishi kumfanya naye aje kuenjoy hapa?
Kikubwa ambacho pia natamani kumshawishi na kumweleza ni kwamba sisi tunamsikiliza sana mteja. Asipate hofu akasema pana chumba cha 20,000 nina 15,000 au chumba cha 30,000 nina chini kidogo. Tunamkaribisha, tunampokea, tutashauriana naye tuone tunamsaidiaje, kwa sababu ni huduma ambayo ni ya malazi, ni mtu anakuwa amefeli. Huwezi ukamkosesha mtu kulala kwa sababu amefeli shilingi 5,000. Kwa hiyo karibu sana.
Asante. Bwana, nataka nikuulize swali moja ambaye nilikuwa nimelisahau zamani. Kuna wale watengeneza filamu, waigizaji. Lakini mbali na waigizaji wa filamu pia kuna wanamuziki ambao wanafanya shooting ya nyimbo zao. Wanapenda majengo kama haya haswa kuyatumia. Sijajua hawa mnawachukuliaje kwa lengo pia la kuwapa support kama wasanii wetu ambao ndio tuko naye hapa Njombe. Lazima tusapoti, na Asili Yetu TV tupo karibu zaidi na wasanii wanaitazama pale. Unawaambiaje? Wanaruhusiwa kuja kushuti au kidogo bado changamoto, ruksa hamna kwa sababu jengo jipya?
Nashukuru, swali zuri. Alafu pia nilisahau kipengele kimoja pia hapa tunaruhusu watu kuja kufanya mikutano yao ambayo ina idadi ya watu wasiozidi labda ya 25, ila ni 25 kushuka, ni watu wachache wanataka kuja kufanya mkutano wao dakika chache, tunawakaribisha pia.
Okay.
Kwa hiyo ni vile vile na pia kwa waigizaji au watu wa sanaa tunawakaribisha pia, mazungumzo yapo, tunaweza tukawapa masharti yetu machache, wakiyatekeleza basi tunawapa eneo watumie.
Ndio. Asante. Tunapenda kujua kwa wale ambao wanapenda kuja kufanya vikao vya watu wachache kuanzia umesema 25, gharama zao zinatofautiana au sijajua mnapangaje?
Gharama itategemeana na wao wamekuja na idadi ya watu wangapi na muda watakaohitaji kutumia. Kwa sababu sisi eneo letu tunapendelea utulivu wa hali ya juu.
Okay.
Yaani hatuhitaji mwingiliano wa watu wengi wengi wakati tuna wateja.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunategemea tushirikiane nao, watuone muda wao kama ni rafiki kwetu, kwa sababu mtu mwingine anaweza kusema anataka mkutano usiku. Ni kitu ambacho tayari kitakuwa kinyume na kazi yetu.
Okay, ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo tunamsikiliza anataka muda gani, tunampokea tu.
Asante sana. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, tumepewa hapa muktasari kidogo kuhusiana na sanaa ya Njombe. Kwa wewe ambaye ni mwanamuziki, mwigizaji, director, ni muda wako sasa basi kushawishi namna ya wateja wako pia kuja kufanya kazi katika eneo hili la EFN hapa Mji Mwema, kuhakikisha kwamba unafanya kazi safi ambayo ni inakuwa pia rahisi kukupeleka hata wewe mjini na kuonekana kwamba umefanya kazi yenye kiwango cha kutokana na mazingira, pia umechagua mazingira bora zaidi. Endelea kuungana nasi, bado tuko hapa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuenjoy na tunataka tuone kidogo mazingira, lakini pia kuongea na yule mhudumu wa mapokezi ili kujua kwamba vipi naye anahendo vipi wateja wa hapa na pale. Bwana, bado niko hapa EFN, ungana nami mzee wa tatu. Shukrani kwa EMS Masters, wataalamu wa kuprint t-shirt na nini, unaweza kuenjoy nayo, wako pale Makambako kama kawaida. Naitwa mzee wa tatu, fuatana nami mpaka nitakapokuaga. Asante. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, natumai kwamba umeenjoy zaidi na umefurahi kama mimi binafsi nilivyofurahi kutembelea hapa EFN Lodge, eneo bora kabisa, eneo lenye kiwango ambacho kinakuwa ni bora kuliko viwango vyote ambavyo tumezoea kwa hapa Njombe, Tanzania. Nikushukuru kwa wewe ambaye umechukua nafasi hii kuungana pamoja nasi kutembelea hapa EFN Lodge, lakini shukrani pia kwa wadau wote ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia Asili Yetu TV. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na wote tukapata hizi kwa pamoja. Asante kwa kuwa nami, naitwa Mzee wa Tatu.